Jamani, mimi ni afisa elimu. Tulianzisha kombe letu hili tukiwa na lengo la kutoa ujumbe mbalimbali, na kwa vile leo tumekutana hapa, naomba huo ujumbe ni utoe hapa. Haitakuwa na maana yoyote mimi kumwakilisha mkurugenzi, kuwakilisha viongozi wa serikali, halafu mimi nisiseme haya maneno, kwa sababu kombe letu lilikuwa na malengo. La kwanza, watu wazima mupo, vijana mupo, na waomba sana katika mkoa wa Kaskazini Pemba, katika wilaya ya Micheweni, skuli zetu za Shumba mjini zaongoza kwa utoro wa watoto wetu. Ni jambo ambalo halipendezi sisi kushika nambari moja ya watoto kuwa watoro skuli. Kwa hiyo nawaomba wazazi, nawaomba makaka, madada na wote tushirikiane tuhakikishe kwamba watoto wetu hawatoroki skuli. Na si skuli tu, hata madrasa. Shumba mjini ina sifa kubwa ya kuwa na madrasa ambazo zina maendeleo na tulikuwa tukitajika sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi ukienda madrasa watoto hawapo, ukienda shule watoto ni watoro. Na mwajua masomo ya shule, ukikosa leo watu wanaendelea, ukikosa kesho watu wanaendelea. Na ili tuendelee lazima watoto wetu wasome. Maendeleo haya tunayoyazungumza, kama watoto hawatosoma ipasavyo, maana yake hatutoweza kupata maendeleo. Kwa hiyo nawaomba jamani, tushirikianeni ili watoto wetu wasome, watupite sisi walimu wao. Hapo vipi jamani? Tutashirikiana? Watoto hawatotoroka? Shumba mjini oye! Jambo la pili alitajwa hapa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hili nalo ilikuwa ni lengo la kuanzisha kombe letu hili katika kipindi hiki, ili tukipata umma kama huu tuweze kufikisha ujumbe ufuatao. Nao ni jambo la maendeleo. Nyote ni mashahidi. Ukitaka kuona kwamba Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameleta maendeleo, ziangalie sekta moja moja. Labda mimi nitoe mfano kwa sekta tano. Tuangalie sekta ya maji. Maji kijiji chetu cha Shumba mjini, nyote ni mashahidi. Twajua hayajatosha, lakini alhamdulillah. Au vipi jamani? Mfano wa pili ni barabara. Hakuna ambaye ingefikiri kwamba iko siku na sisi tutakuwa na barabara ya lami, lakini leo ipo na nyingine zinakuja, kwa sababu kuna barabara nyingine zitapita huko na kuna nyingine zitapita huku. Hapo vipi? Mfano mwingine ni taasisi yangu mimi ambayo naiongoza ya skuli. Kuna skuli ya sekondari mpya tunajengewa, miezi miwili ijayo itafunguliwa. Lakini kuna skuli ya maandalizi mpya inajengwa, ishakamilika, miezi miwili ijayo itafunguliwa. Na ile ya msingi kwa maana primary nayo inafanywa ukarabati, nyote ni mashahidi. Hapo vipi? Lakini tuje kwenye sekta ya umeme. Zamani ilikuwa ukitaka umeme lazima usumbuke sana, nafupisha. Lakini sasa hivi nguzo za umeme zipo kila pahali, waya zipo kila pahali, na hata umeme ukiharibika usiku saa ngapi lazima mafundi watakuja, ndivyo sivyo? Nimalizie mfano wa tano kwa suala la bandari. Najua wako wengi ambao hawakutamani kwamba ile bandari iwepo Shumba mjini. Haijaanza kufanya kazi, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Iko siku itaanza kufanya kazi, na sisi kwa vyovyote vile, kwa sababu ipo Shumba mjini, tutaneemeka. Hapo vipi? Sitaki niingie kwenye sekta nyingine kama za uchumi wa bluu. Najua kuna wavuvi wamegaiwa maboti, wamegaiwa mashine, mitaji na wengineo. Tuache huko.